Achana na wanaume, achana na skin care, achana na kuvaa expensive wig, achana na kuvaa gold. Kama simple things za self care huzijui. Kama wewe hujui udobi huu, achana na wanaume. Kama wewe chupi yako bado hujui kufua, achana na wanaume. Kama hujui kufua nguo zako za ndani, sidiria, sio shumizi, sio nani, achana na wanaume, achana kukimbizana na wanaume. Kama wewe bado unadai wanaume hela ya sabuni, sio ukitoka kuoga upewe hela ya sabuni, na kuita hapa, njoo usome ujue aina gani ya sabuni utaomba sasa kwa mwanamume. Sio unajiombea tu sabuni sabuni. Sio kila sabuni unatumia kwanza. Na wakati wenzio wanasifiwa, wananukia, wananukia, wako vizuri, wasafi. Wewe mwenzetu unalalamikiwa na wanaume kwamba unanuka. Na wakati wenzio wanavaa nguo miaka na miaka hazipauki, weza kwako baada ya miezi 3, miezi 6 unachoma, unatupa kwa sababu ya mpauko, hazifai tena. Hapo ulipo hujijui wewe jasho lako linafananaje, linanukaje. Kwa hiyo unategemea mwanamume akunuse ajue jasho lako ili ukipita ujulikane wewe una jasho gani. Kama mpaka saizi hujajua kujua jasho lako linanukaje au juu kutengeneza jasho lako, ninakuhurumia sana. Na kama mpenzi wako akishika nguo zako za ndani akinusa hafurahii kama huyu bwana, naomba ubonyeze link hapo juu ya YouTube uje usome udobi wa mwanamke feminine as a self care.